Ukiniuliza ndoa ya Zuchu na Nasibu ipo au haipo, da, mi naona kabisa hii ndoa haipo, japo Mungu anaweza akaleta shani zake, lakini Mungu analetaje shani wakati mama wa Nasibu hajakunjua roho, dada zake hawajakunjua roho, marafiki wa Nasibu hawajakunjua roho, kwenye kampuni hawajakunjua roho, majirani, maswahiba, wajomba hawajakunjua roho, watoto wa Esma hawajakunjua roho. Mtihani mkubwa hapa ndoa. Tusubiri manusura ya Allah. Na niko hapa kwa ajili ya kukumbusha, usisahau, ni kweli mwenye hela anaongezewa, lakini usijisahau mdogo wangu. Na wewe Rita, kuna ulazima gani wa kutoa siri za mwenzako? Kuna ulazima gani wa kutoa siri za mwenzako? Inawezekana ni za kweli au sio za ukweli. Kuna ulazima gani? Mi nadhani ifike mahali Rita, Zuchu, kila mtu aplay part yake. Yeah, na kama ambavyo anafanya Nasibu. Nasibu ana kitu kimoja. Yeye yuko na mambo yake na kesho unaweza kumuona huyu anapanda ndege anaenda kwenye kazi zake huko. Kwa hiyo mi nadhani ni wakati sasa wa wanawake, mabinti, wasichana wa Kitanzania kurudi kufanya kazi. Wasichana tuache sasa kulumbana kwenye mitandao, turudi kufanya kazi. Japo Zuchu anaonekana kabisa kuna kitu anakitaka. Nilikuwa moja kati ya wanahabari wachache sana tuliobahatika kuzungumza na Rita baada ya kwenda polisi. Rita kwanza hakutaka kuzungumzia haswa nini ambacho. Lakini mwisho wa siku tumeona wazi aliyempeleka polisi ni Zuchu. Na mimi niwaombe kwa malumbano haya wasipelekane tena polisi. Swala la Rita kusema Zuchu ni hongaji la taifa, kiukweli kabisa mimi napitisha hilo kwa sababu kuna video, kuna malalamiko ya Baba Levo ambayo alitoka hadharani akitaka kumshutumu, tena sio akitaka, akimshutumu Rita kwamba bibi wewe kama huna adabu utarudisha simu yetu. Na nilivyopata wasaa wa kuuliza nikaambiwa wewe Zuchu alipeleka zawadi ya simu, simu ile akaichukua Nasibu, simu ya Nasibu akampa Rita. Kwa hiyo kwa namna hiyo kweli nakiri yawezekana Zuchu akawa anapeleka zawadi za gharama sana kwa Nasibu. Ni jambo jema, yawezekana, lakini pia Zuchu, nyumba ya mamako imefikia wapi? Hatukatai, mwenye pesa anaongezewa, Nasibu anazo na unamuongezea, lakini vipi kuhusiana na nyumba ya mama yako? Wajua mapenzi yapo, na kuna wakati unaweza ukaelemewa, usijue kwamba mpenzi wako utamhold vipi. Tulitazame vizuri hilo jamani. Mwanaume anaweza akatulia kwako, huenda kwa nidhamu, kwa jinsi ambavyo unaishi naye na kwa mengineyo, sio lazima kwa pesa. Tusijisahau, leo unaitwa Zuchu, kesho hatujui utaitwa nani. Na kama Nasibu aliweza kuahirisha jioni ya magharibi kuja kukutolea posa, hayo mengine kaa kwa kutulia tu. Japo tunamuona Mama Hadija yupo lelelele mpaka ndoa ipatikane. Mama yangu Bi Hadija, mimi na wewe hatuna hasama. Unachokipenda na mimi nakipenda. Mimi naomba nikutakie heri wewe na mwanao Zuhura kwenye husiano hili la Nasibu, kwa sababu mtakachokutana nacho ndicho Mungu ambacho atakuwa amewapangia. Na tunamuona Mama Nasibu ni kama vile amekaa pembeni, yani ni kama vile hivi hawa wanamuongelea Nasibu gani? Nasibu huyu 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 niliyomlea mimi nikauza dhahabu zangu akaenda studio na leo ikawa huyu. Esma naye anauliza wanamuongelea Nasibu gani?
Nasibu huyu huyu niliotoa pesa yangu mimi amtaji, nikampa aende studio akawe Nasibu Diamond. Kama vile wamekaa pembeni, wamekunja nne, wanaangalia picha linavyoenda. Jamani, huyu mtoto wa watu Nasibu ana mwenyewe, nitakuja kumtoa nyama. Ana mwenyewe, ana mama yake, ana ndugu zake. Tukijua kukaa nao vizuri hao, basi na yeye Nasibu hapana shaka. Mi niko hapa tena, ndo dada yako na kudadavulia. Hii ndio Mai TV. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Ya, yuko mwingine ananiuliza unadhani mwisho wa husiano hili litakuwaje? Mwisho wa husiano hili jinsi ninavyoona, utasikia Zuchu anaiaga Wasafi Lebo, Nasibu hataki kumuona Zuchu. Jamani, niwakumbushe. Yuko mtu ananiuliza unadhani uhusiano la Nasibu na Zuchu litaisha vipi? Mimi bwana, nianze kwa kuwakumbusha tu. Jamani, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Zari. Alikuwa Wema Sepetu, Hamisa, Tanasha na wengine wote. Na sasa tunaye Zuchu. Lolote linaweza likatokea. Mwisho wa siku unaweza ukashangaa ameihama lebo, kaikacha. Mimi nadhani Zuchu anatakiwa akumbuke alipomtoa Diamond Platnumz. Naweza mkadhani Zuchu, Zuchu, why my Zuchu, Zuchu, why my Zuchu, Zuchu. Ni kwa sababu yeye ndo ameyatengeneza haya mambo, tulikuwa tushasahau. Mimi nadhani Zuchu akumbuke alikomtoa Nasibu, alimtoa kwa Alia. Ehe, na kama alimtoa Nasibu kwa Alia, basi ajue ipo siku hawa hao kina Miss Rita watamtoa Nasibu kwa Zuchu. Na Nasibu ni aina ya mwanaume wa aina hiyo, kwa sababu hata Zari alimtoa Nasibu kwa Wema. Penny alimtoa Nasibu kwa Wema. Kwa hiyo Hamisa alimtoa Nasibu kwa Zari. Kwa hiyo watu kama kina Miss Rita ndio maana Zuchu anawahofia sana. Lakini mimi nimuombe tu binti yangu Zuchu usiwahofie sana, kwa sababu kumbuka, what goes around come around. Kipenzi changu ulimtoa kwa Alia. Alia alisusa akaenda Arusha vijijini huko akatafutwa mpaka siku anarudi akawa ameshapona majeraha yake mengi akakutana nao, lakini mwisho wa siku akaamua kurudi Wasafi na sasa anafanya kazi. Kwa hiyo kwa kweli tuombeane tu, mengi yatatokea, lakini tuombeane. Anayeniuliza mwisho wa husiano la Nasibu na Zuchu unadhani itakuwaje? Mimi ninavyoona tutaamka asubuhi kwa mahaba haya Zuchu anamuonyesha Nasibu. Ipo siku tutaamka asubuhi tutaambiwa Zuchu amejitoa kwenye lebo ya Wasafi. Na nikukumbushe tu kwamba kwenye ile lebo bwana, ni lebo moja ambayo ina taratibu ngumu kuliko lebo yoyote hapa Tanzania. Ukitoka kuna kiasi lazima ulipie. Ukitoka kuna vitu lazima uache pale, kuna vitu vingine ukiweza utalipia, usipoweza basi utarudisha. Kwa hiyo mimi ni muombe kama inawezekana, binti yangu, kama ungefanya kazi hivi, fanya kazi, fanya kazi, pata pesa, huku unakoingia atakuja mtu haoni mbele wala nyuma,